Ngoma after ngoma. My point is, niko na muziki wa Tanzania unafanikiwa. So I'm taking this to the world. That's why I work so hard. Kwa sababu mimi ningekuwa nafanya tu for myself, ningekuwa sasa hivi nishatosheka. Kwa sababu mimi sio tajiri, lakini sina shida. Because I'm driving my own cars, I'm living in my houses. Sio moja. Family, they're so proud. So ningekuwa lengo langu kama ni mimi tu, nishamaliza, but kuna timu ya watu wengi sana nyuma, lakini pia kuna timu ya taifa zima. So mimi naamini kabisa the more ninavyozidi kufanya muziki na inspire vijana wengine pia ambao watu walikaribia kukata tamaa kuona kwamba kama Harmonize ameweza kusurvive au anafanya hivi, hata na mimi niamke nikimbie ndoto zangu. So unaponisupport mimi, unasupport vijana wengi ambao wako mtaani. Huwezi kuona kwa macho, lakini trust me, ukinisupport mimi unaniongeza nguvu na kuinspire vijana wengi sana ambao wako mtaani. So mimi nawashukuru watu wote ambao wamefanya Harmonize, nashukuru wote ambao wamekuja katika show leo, nashukuru wote ambao wanasupport muziki wangu. So mimi nawaahidi tu 2020 more songs, more shows, more activities. Oh.
Saluti kwako. Saluti kwako.
Imbema Tandahimba kuti ndo mjini bala tutenda nelo hapa. Wako kama mukamala kama shida ni ng'au kushilasi. Tandahimba ndo wilaya iongoza kwa mapato Tanzania nzima. Ndio maana rais anapendekeza kuti Harmonize kwa mbunge. Kabisa kuti ukawa mbunge shida Tandahimba